Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kuwa mume wangu niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya.
Mazoea mabaya hayaongezei kitu, hayaongezi flavor, hayaongezi ladha kwenye mahusiano yenu, bali mnabaki na mahusiano yale yale, kisha mnazoeana na kuanza kuchokana. Kuna watu walifungua hoteli hapa Kahama zikakamata mji. Hawakutaka kuboresha, kuongeza mawazo mapya. Wamezoelea kwamba wao ndio wenye wateja. Wakainuka watu wana mawazo mapya. Hoteli hizo sasa hivi zimebakia historia. Ndoa isiyokuwa na ubunifu, mnakaribisha mazoea mabaya. Ndoa ambayo mama hawazi niboresheje ndoa yangu. Ndoa ambayo mume hawazi niboresheje ndoa yangu, niimarisheje mahusiano yetu. Ndoa hiyo haina mwendo mrefu, mtachokana, maana hakuna jipya kwa kila mmoja kwa mwenzake. Adamu na Hawa, Adamu alipoletewa yule mwanamke baada ya kutoka kwenye operation ile ya kwanza ya uzazi ambayo Mungu aliifanya, tukasema wanaume, baada ya hapo tukasema hii shughuli tunawaachia nyie, mpige makelele, wacha sisi tule kwa jasho kidogo. Adamu alipoinuka, alipokaangalia kamdada kamekaa pale, upendo wa kwanza, akaanza mashairi mwenye nyama katika nyama yangu, hamna aliyemwambia, mifupa katika mifupa yangu. Upendo wa kwanza wapo una vistori fulani hivi. Ani kibenteni. Kuna maneno fulani hivi ambayo mnapeana sweet. Sweet maana yake mtamu. Ukimwangalia hivyo jisikia sijui ning'ate pua nitafune. Usipojenga tabia ya kuboresha hiyo, kutoka sweet atakuwa pilipili kichaa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Mazoea. Adamu baadaye akamzoea mke wake, sio tena mfupa kwenye mifupa, sio tena nyama kwenye nyama, hata story hakuna. Mwanamke akaanza kuongea na shetani na nyoka. Nyoka mambo. Ukiona tu unavutiwa story na mtu mwingine kuliko mke wako au mume wako, ujue mazoea mabaya yameanza kukupeleka nje. Ukiona mke wako nyumbani kanuna, akienda kwenye duka la poti pale anacheka mpaka jino la mwisho. Mteja! Jamani mteja, unaona? Mama nani? Njoo, njoo. Jamani sijanunua, njoo. Hujanunua nini? Umeenda kununua, umeenda kucheka cheka. Na jamaa mmoja anayemfahamu, mke wake alikuwa akienda kisimani, jamaa anapanda juu ya bati. Anaangalia wote njia nzima. Amemtabasamia nani? Mazoea. Mama akaanza kuongea na nyoka, akavutwa mpaka kwenye ushawishi mbaya, na matokeo yake kila mmoja anayafahamu. Hebu sema upendo wa mazoea.
Samson Jeremia, nakupokea wewe Vanessa Elias Rashidi kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Makofi na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe sana.
Mimi Vanessa Elias Rashidi nakupokea wewe Jeremiah Samson Jeremia kuwa mume wangu niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Makofi na vigelegele tafadhali. Hebu nisikie shangwe na vigelegele huko.
Jeremia, nina furaha kwa sababu naenda kuanza maisha mapya. Watu wenyewe walitokezea, wengi walitaka turudi tupeleke mbele, tusitishe kulingana na mazingira, lakini mimi kwa kweli nilikuwa nimedhamiria. Sikuweza kutishwa na maneno ya watu wala na corona. Niliendelea mbele. Mimi naahidi kumpenda tu katika maisha yangu. Wasikate tamaa, wamuombe Mungu, mambo yote yataenda sawa, wala wasiogope. Wakichukua maamuzi yanawezekana. Ndio shauri wangu kwa vijana.
Vanessa Elias Rashidi, najisikia vizuri na nina furaha kubwa. Ingawa changamoto zilikuwepo, lakini tulizidi kumwomba Mungu, ametusaidia mpaka kufikia hii tarehe 14 na tumefunga ndoa kwa amani. Cha kuwashauri wasio wanakata tamaa na kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu lazima watawayumbisha. Ukisikiliza huyo anasema hamna sherehe, hamna nini, lazima utakata tamaa, lakini kumuomba Mungu na kuendelea kukaza mwendo, lazima utashinda. Upungufu lazima utakuwepo, kwa sababu watu wamezoea sherehe ile jioni kula nini shamla shamla, lakini ndio hivyo, kama Mungu ametoa kibali lazima ufanye. Hapana, mimi sikumshauri, na tuliendelea kusonga mbele mpaka hii siku imefika na tumefunga ndoa kwa amani tu vizuri. Ushauri wangu kwao ni kwamba wazidi kumwomba Mungu na wasikate tamaa, kwa sababu Mungu, wasifikiri kwamba labda akichelewa ndo basi au akiwahi labda nini, hamna. Ni kumwomba Mungu na kuwa na utulivu na kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Sio wema wako, wengine tusingekuwa hai. Kama sio wema wako
Kwa jina naitwa Samson Jeremia. Huyo ni kijana wangu wa tatu kuzaliwa na nilimuita jina la babu yake. Nimefurahi kwanza, kijana ametuheshimisha kama familia, maana amefuata utaratibu wa ndoa takatifu akatii mpango wa Mungu. Kwa mimi kama mzazi nimefurahi. Mimi nimefurahi kwa sababu familia inakuwa na imeongezeka vizuri. Ni furaha kwangu na kwa familia kwa ujumla.
Ninaitwa Elizabeth Andrea. Mimi ni mzazi wa Vanessa. Yaani najisikia furaha sana kwa mwanangu kwa tukio alilolifanya katika familia yangu. Yaani huyu ni mtoto wa kwanza kabisa katika tumbo langu. Huyu ni wa kwanza kuozesha. Yaani kwa tukio la leo namshukuru Mungu kwa vile Mungu ni mwema, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayefanya mambo makuu. Tunapomuomba Mungu anatenda. Ninalo neno tu la kuweza kusema juu ya wanangu, nawatakia amani katika maisha yao, nawatakia furaha katika ndoa yao.
ukanifanya kuwa hai tena, wewe ni mwema, uliniponya na ugonjwa